Wa law enforcement agencies. Sasa mkutano mwingine unaofuatia tena ni wa utatu. Na utatu una kwenye ile nani una maana yake. Una maana fulani kiteolojia. Sitaki kwenda huko, lakini inaona umuhimu wa huu utaratibu wa ushirikiano. Maana kikubwa hapa kwenye huu utatu ni ushirikiano, kwa sababu masuala yenyewe haya ni masuala mtambuka. Kwa hiyo kitu yanatuhimiza tu ushirikiano. Kwa hiyo ni nguzo muhimu sana katika kutekeleza, kusimamia na kutafasiri sheria za kazi. Ushirikiano wa wadau wa utatu ni wa msingi katika kuongeza ufanisi na tija ya mahakama za kazi. Na ni kwa namna hii pia tunapata kuaddress zile changamoto ambazo pengine zinapelekea hata kunakuwa na migogoro. Migogoro mingine ambayo inakuwa escalated mpaka mahakamani. Lakini migogoro ambayo pia inaweza kuharibu ufanisi katika sehemu za kazi. Faraja yangu ni kwamba siku hizi hakuna industrial actions, migomo migomo hivi. Hii ni moja ya matunda ya huu utatu, kwamba pengine waajiri na wafanyakazi mnakaa, hoja zenu zinatatulika. Kwa hiyo ninashukuru sana na mimi kupata fursa ya kuja kushiriki nanyi kwenye nafasi yangu hii sasa. Na tambua pia mchango wa mfuko wa fidia kwa wafanyakazi ambao ulianzishwa na sheria ile inaitwa Workers' Compensation Act. Napenda kutumia fursa hii kuwapongeza Workers Compensation Fund katika kuongeza uelewa wa majaji na mahakama, majaji wa mahakama ya rufani na mahakama kuu kote nchini kuhusu sheria ya fidia kwa wafanyakazi, sura na 263 ya sheria za Tanzania. Miaka ya fedha 2023 na 24, 2024 na 25, mfuko wa fidia kwa wafanyakazi kwa kushirikiana na Mahakama Kuu Division ya kazi mliandaa vikao vya kazi na vikao vya kazi. Wameandaa vikao vya kazi na majaji wa mahakama ya rufani na mahakama kuu kwa ajili ya lengo hilo. Hongereni nyingi, hongera nyingi kwa mkurugenzi mkuu wa Workers Compensation Fund na uongozi mzima wa taasisi hiyo. Kuna umuhimu mkubwa na kimsingi ni wajibu kwa waajiri kujiandikisha na kuwasilisha taarifa zao za ajira. Nitumie fursa hii kuwashauri wa